Ile show ya mwana wa Ali ilinoga.
Sana mwanao anaimba japo na uzee.
Ile show. Ila nyinyi jamani tuende mbele na kulima Aslay anaimba.
Kwani wewe ulienda au uliangalia kwenye TV?
Ah, si nimeangalia live.
Na ilikuwa inaonyeshwa live?
Eh, iko inaonyeshwa ile.
Kwa
Ah, kuna lomba hata kunishtua mimi nije niangalie ndugu yangu.
Inaonyeshwa. Ah, wewe unafuatiliaga mwambao watoto wa mikoani nyinyi?
Ah.
Eti wewe tu mtoto sio wa Kigoma sio wa mwambao wapi na.
Aseke tarabu gani ile?
Aslay imba tarabu ya nani?
Wema jamani.
Kwema.
Kwema.
Eh, sawa. Ni tarabu gani ile sijui nini inaitwa?
Na Aslay lini kaanza kuimba taarabu?
Ah, sasa yule si msanii, kama msanii, mbona nani alishaikuimba tarabu ya nani Isha Mashauzi?
Show ya juzi kasapoti.
Nani?
Nani Barnaba?
Ah, sasa ile si ilikuwa kama kwenye redio sijui kwenye nini?
Sasa si ndo nani Aslay kaichapa live ile?
Jukwani.
Yeye jukwani. Eh, inaimbwaje ile tarabu?
Umaskini
Eh, umaskini wangu. Wakaichapa umaskini wangu, watu wamenyanyuka na kukwambia tunza hela nyingi sana wewe.
Ah.
Wewe kaokota.
iko hatari.
Aslay kaokota.
So mchezo.
Sema kawa. Ila sema
Kwa kaimba moja tu hiyo maskini wangu au kapiga nyingi nyingi.
Hiyo hiyo.
taarabu si ndefu, alafu kwa jinsi anavyoimba Aslay anaweza akaimba hapa kipande kimoja dakika 5. Kwa hiyo taarabu nzima unaweza kukuta na nusu saa, oya mashangingi hivi. Eh, mabaya ya gharama. Wewe na wewe.
Kuna deki alai.
Eh, watu wamependeza rafiki yangu pale ninavyokuambia
Sema bwana, mimi ninavyoona, sijui nyie wafuatiliaji, yani taarabu kama imepotea. Yaani kwenye industry sasa hivi taarabu sio kama kipindi kile si tunakuwa ujue tunakuwa taarabu ndo inapamba moto, yani kama sasa hivi ilivyokuwa singeli sijui na nini na nini ndio ilikuwa
Zama.
Be.
Yo.
taarabu.
Taarabu sio kumepotea. Umesikia zama? Eti zama taarabu imepotea?
Haijapotea nakuja.
Haijapotea. Ila kilichotokea ni kwamba taarabu soko limehama. Sasa hizi sio mziki wa kuchezeka sana kwa sababu kila kitu kina zama zake. Sawa, kila kitu kina zama. Ndio maana kuna watu waliokuwa wamezaliwa miaka 80, sio 70, kwa saizi wazee wanakuja
Hawa watu wa singeli si ndio wamekuja kuiua taarabu?
Ah.
Lakini siku hizi viingilio vyake vikubwa tofauti na zamani.
Tena kwanza sasa wanapiga hela.
Taarabu.
Hadi laki.
Sasa.
Nani aingie kwa laki wewe?
Ah, wewe ulisikia show ya mzee Yusufu alienda kufanya
Thubutu.
Tena hiyo laki sio VVIP.
nani huyo?
Watu wanachukua meza ya mzunguko hata milioni 500,000.
Meza mzunguko. So alienda kufanya kazi show Dodoma sio wapi ile? Ha.
Taarabu.
Ndio.
Taarabu sasa ni bei mbaya. Zamani watu waongea shilingi 10,000 10,000. Sasa hizi kwanza umekuwa muziki adimu.
Lakini pia wanatumia miziki ile ile ya zamani, lakini watu wanafurahi.
Yaani hawana nyimbo mpya lakini
Zile zile za zamani.
Alafu taarabu muziki wake uchuji kwa sababu gani? Kwanza una sound ambayo ya kisasa. Taarabu zote zinakuwa zime. Kwa hiyo ukitaka iliyochangamka mzee Yusufu anazo. Ukitaka zilizopoa mwana wali anazo. Ukitaka nini Khadija Kopa anakuua. Ha, wewe cha mwambao wewe mwambao hatari.
Na wengine wanazirudia zile za zamani, wanaziimba tena na wanazitumia mpaka kesho.
basi ndio maana wanapiga hela, ila mimi naonaga kama watu hawafuatilii. Ujue kama huu mziki wa nini wa rumba huu wa nini wa mabendi bendi huu.
Umepotea.
Si ndio yale yale tu mimi ninavyoona sasa hivi hamna kitu.
Unapiga hela kwenye baa kwenye nini?
Zama.
Be!
Yo.
Unapiga hela umziki kwenye baa. Sawa? Lakini sio umesikia sasa kwenye umeona bendi. Sasa hizi kuna baa gani unaweza ukafurahi ukanywa bia bila bendi?
Amna.
Hamna.
Lakini inakuwa hii ya watu wa karaoke, sio bendi ile, bendi yenyewe bwana Musa.
Lazima kuwe na kitu, kuwe na show.
Ah, kwani sasa bendi unaimbaje? Hawaimbi sio muziki sio nini, uko naimba muziki hii, unakuta muziki wa Aslay unapigwa kwenye bendi. Unakuta muziki wa Mario unapigwa kwa live band. Fresh, watu sasa wamebadilika.
Wanakuwa wasanii ambao wanaweza kuimba nyimbo za wasanii.
Zama si nimekuita.
Nakuja.
Na hata muziki wa Alakeli sasa hizi unaweza ukauimba kwa bendi.
Kuna watu wanajua kuimba, kuna watu wana vipaji.
Mziki wa Harakeli.
Sasa alafu unasikia? Yaani muziki unaimba vile unavyotaka. Kwa sababu gita, ngoma zile, nani marimba zote zile zinatengeneza melody yani safi.
Kwa hiyo nataka kusema bendi nayo haijapotea.
Bendi haijapotea. Bia sasa ishuki mbona bila bendi? Ha, utabetizama.
Ila shukaje?
Eti zama kwa na unasema kabisa bendi ipo, bendi haijapotea.
Lazima miziki iwepo.
Kwa hiyo
Bendi tena bendi haiwezi kupotea.
Haijapotea
wewe unaitwa muda wote unakuja unakaa hapa manake nini?
Eti mwanangu.
Mimi sina kuita wewe.
nilikuwa
Ah, tulikuwa tunaulizana.
Wewe mimi nilikuwa nakuita wewe.
naongea.
Ah, unakaa hapa ili wewe nitakuisha makofi, acha mambo ya kifala bwana.
Eti kaka.
Mimi naongea na mke wangu hapa nini sasa? We kama nani hapa? Mjumbe, we mwanasheria, we wakili, we nani?
Tunapiga story tu.
Upige story mtangazaji, we mtangazaji mpaka upige story. Mumeo anakuita ndani muda wote unakaa, yaani unaongea juu juu tu kaa kukushingo. Ke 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 mbio, ke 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 mbio. Wewe unajua mimi nataka niongelee nini? Au wao wanakupa nini hao? Mpaka unakaa unazungumza nao wanakupa nini hao? Macheki bobu tu umekaa nao tu hapo.
Umesikia blaza? Yaani hapa si tuko na normal story tu.
Normal story na mke wa mtu ili weje? Normal story na mke wa mtu ili weje?
Kawaida tu yani kama
Kawaida nini? Kawaida nini? Mtu anakaa anashindwa kutengeneza chai, anashindwa kutengeneza chakula, anashindwa kufanya vitu vya msingi kama mwanamke, unaita mambo wewe umetandika wewe.
Umetandika ndani kwako. Sasa unakaa unashindana nao enda azimu wauni tu kabisa, huyu akitoka geto lake kama kalala nyoka.
Lakini si muda wote yupo nyumbani, anaweza akatandika hata jioni, si mpaka ndo atandike sasa hivi.
Aso kama eti mtu akasema anaondoka au vipi?
We ndevu, huyu mke wa mtu, sio muuni, sio bachela, mke wa mtu, mwanamke mazingira, mwanamke usafi. Mnakaa mnaongea vitu vya kipumbavu kabisa.
Alafu brother, story zenyewe unafikiri labda eti labda za kuharibu, labda za nini? Ah, za kawaida tu.
Sisi kwa tunazungumzia hapa kwamba eti muziki wa taarabu sasa hivi.
Mziki wa taarabu.
Unauonaje unapopiga pesa?
We msanii unaimba taarabu?
Simu.
Hizo hela haya, hata kama wanaingiza hela waingize hela, wewe inakuingizia nini? Alafu unashabikia taarabu, unaacha kutengeneza nyumba yako, si ndio manake? Kwa hiyo unavutiwa sana na hizi story, si ndio?
Ah, yani
Unavutiwa sana na hizi story.
haya.
Nimekuuliza sasa, wewe sio mke wangu.
Kwa mfano asilia.
Wewe sio mke wangu. Wewe sio mke wangu. Wewe sio mke wangu. Jiheshimu. Jiheshimu. Mtoto wa kiume umekaa na mswaki, unashindwa kwenda kupiga mswaki, mnakaa mnaongea vitu vya kipumbavu. Ndio nyinyi mnaokaa hapa kwanza kujadili mambo ya P Diddy, ndio nyinyi mnaokaa mnaanza kujadili Freemason, ndio nyinyi mnaokaa mnaosema Diamond hawezi kuwa tajiri namba moja, ndio nyinyi wenda wazimu.
Story.
Mnashindwa kujishughulisha, watoto wa kiume ndevu zimewasimama, mnakaa tu na wanawake za watu mnapiga stori za kipumbavu pumbavu. Nyinyi kweli wanaume nyinyi?
Ah, blaza.
Nauliza nyinyi kweli wanaume?
Mbona unafikia huko? Sasa huko tunatutukana rafiki yangu.
Lazima nifike huko kwa sababu asubuhi ni swala la kwenda kutafuta hela. Mida kama hii watu mnatakiwa mkatafute hela. Nyinyi walinzi, kusema kama mlikesha jana kazini, nyinyi walinzi.
Sawa, lakini bado mapema, huu muda wa
Bado mapema.
Story unapiga na nani mtoto wa kiume?
story alafu na
Story unapiga na nani mtoto wa kiume? Hizi kodi mnazipataje? Mbona mnafanya watu tufikirie vitu vingine?
Huyu rafiki yetu. Umeona eh?
usi rafiki yetu jamani.
Rafiki yetu.
Ona mtoto wa kiume na kifua kikubwa kabisa, unaongea kabisa, unamshika paja mwanamke wa mtu, unasema rafiki yako, rafiki yako, rafiki yako huyu.
Ah, yani huyu umeona yani sisi tunazungumzaga sisi majirani.
Unazungumza nini? Ujirani wa nini? Oa jamani, sikilizeni. Sijaleta hapa mshirika wa kupiga na nyinyi story. Wewe unavuta bangi? Unavuta bangi?
Sivuti.
Ah, uvuta bangi unakaa nao ili weje?
Sasa mbona unafikia mapema?
Ah, uvuta bangi unakaa nao ili weje? Zama, sikiliza. Kama unaona wewe ni mtu wa kupiga story, vijiwe vinakupendeza, nikutafutie kijiwe cha Simba na Yanga ukae. Pige story. Uanzishe midahalo. Au kama unapenda story, mimi nikuache na hawa wana, mpige story, mimi nitafute sehemu nitulie.
Sasa kwani usifikie huko, umesikia blaza? Kwanza huyo jirani yetu, umeona bwana?
Huyu si. Jirani.
Na sisi tulivyo majirani.
Kwa nini anahangaika na nyinyi sana kuliko mimi? Mimi nimemwita mara ngapi anashindwa kunielewa mimi nataka nini hapa?
Si alikuja jamani.
Anakuja unaona jinsi anavyokuja au unataka nikuzungumzie ndani anachokifanya?
Ah, mimi sipo kwa ajili ya ugomvi wala nini.
Mwenda wazimu. Sasa tulie sasa kama kitu ukijui. We bwege nini wewe?
Sipo kwa ajili ya ugomvi wala nini. Ila
Sikilizeni niwaambieni ukweli. Mimi kuanzia leo hivi vijiwe sivitaki. Nitakuja kumpiga mtu kisu. Niwaambieni kabisa, mimi hasira zangu nazijua mwenyewe. Nitakuja kumpiga mtu kisu na utaenda jela wewe, mimi siendi jela. Nawaambieni ukweli, siendi jela.
kwa nini?
Yaani kisema hivyo tu kabisa kila mtu apotee.
Lakini sasa tumalizie.
Watoto wa kiume mnashindwa kufanya vitu vya maana hapa, mnakaa vijiwe vijiwe tu hapa.
Wewe unafikiria vibaya kweli tena wewe umefikiria vibaya.
Alafu mimi nikiwa naongea sipendi mambo ya kibwegebwege. Nakwambia ukweli dogo.
Sasa wewe basi bora uende.
Sio bora aende, sitaki kuwaona mnapiga story na mke wangu, sitaki.
Sasa na mke wako aingie ndani.
Mimi nimesema hivi, sitaki kuwaona mnapiga story na mke wangu, sitaki. Wewe nyanyuka hapa.
Tu jirani tu utaki ujirani wewe.
Sasa nikukute na wewe ndazimu mnapiga story. Nikukute. Pita hapa.
Kama mambo kama tunaweza kuambiana kweli mambo ya usafi hivi kama tu story hatutaki kupiga.
Wenda azimu wewe. Wenda azimu. Usafi unajadili na mke wa mtu. Wewe mtoto wa kiume unajadili usafi na mke wa mtu. Afu ndevu sikilize mtu wako. Wewe mtoto wa kiume. Mimi na wewe tunafanana.
Ya.
Mimi nina ndevu kama wewe. Mimi nina kifua kama wewe. Afu kutwa uko na mwanamke wangu, mimi niwaze nini sasa? Acha mambo ya kifala, tutakuja kuuana nakwambia.
Kama napiga naye sio kama rafiki.
Hilo swala ndio nimekwambia ukweli silitaki, tutakuja kuuana. Jiangalie ulivyo, niangalie nilivyo. Alafu unakaa muda wote na mke wangu ule white.